So yo, MC Siloh hapa manze. I wanna say hi to all Kenyans and to all my fans, all them fans around Kenya and behind. You know, kuna wale wako East Africa wananitazama, Dar es Salaam. Pia nimeona Qatar kidogo lakini si sana. Kisha UK wananitazama. Jana jioni kiini cha mambo sasa. Jana jioni nikapost all the collaboration are cancelled due to public demand. Yani mimi ni msanii wenu kawaida, sikatai. Lakini kuna wale wasanii ambao wanataka collabo na nika cancel. Sababu gani? Mimi mgeni katika industry ya music. Na hivi sasa mimi nataka kuweka msingi katika music yangu. Nataka kuweka msingi taratibu katika music yangu. Na kuna wale wasanii ambaye hata wale ambaye bado hawaja kuimba wanataka kusema hata mimi nitakuja kuimba na wewe, nitakuja tuimbe na. Kwa hiyo hii mambo iwekwe utaratibu. Si tu kwamba tu kwa sababu mimi nimeimba unataka kuimba, na kama basi nimeimba nimetrend kidogo, haya pia wewe msanii ambao unajisema wewe ni msanii ambaye tumekuwa kwa industry, umekuwa kwa industry kwa muda, unataka collab tu eh? Eti ukienda studio tena kurekodi ngoma nyingine uniite niwekelee verse. Sioni kama kuna msingi wote hapo ama utaratibu. Kama unataka kolabo, sema nataka kolabo. Sasa changia. Weka pesa zako za music. Content ni yangu. Unakuja na pesa zako. Rekodi muziki, simamia mpaka video, gharamika. Kama hutaki gharama basi samahani ndugu, samahani dada. Kuna wasanii, baadhi ya wasanii ambaye wanataka tu cha bure, I mean like sielewi. Kwa hiyo kama unataka kolabo yangu unachangia pesa. Na kama unataka kolabo changia music video ya ngoma hiyo. Sawa sawa. Kwa hiyo jana nikiwa katika harakati zangu za kazi, eti nikiwa nimepost ile maandishi kwamba all collaboration are cancelled due to public demand, eh? Naona mafans wanani comment sana pale inbox, mbona umekataa kolabo? Kolabo inakufanya ujulikane sana, inakuongezea umaarufu. Sikatai, inaniongezea umaarufu. Oh, to my fans, nataka kusema hivi, kuna wasanii, baadhi ya wasanii ambao wanataka kunitumia vibaya. Sitasema na sitataja ni nani, lakini kuna baadhi ya wasanii ambao wanataka kunitumia vibaya. Eti kwamba wanaona nina trendi, kwa hiyo wanataka ku come up na content kwamba wanataka kuingia kolabo yangu, manake pia katika ile kolabo wata trend. Kwa hivyo wanataka kunitumia vibaya katika music yangu. Kwa hiyo ni mzuri kama wakija kwa njia ambayo inafaa. Oh, nimeona umefanya vizuri kimuziki, bro, umefanya poa, umefanya vizuri kimuziki. Mbona tusifanye kolabo? Mimi nitakuja na kiwango hiki cha pesa na nitasimamia video. Basi hatutakosana. Lakini sio tukuje na ujanja, wewe ni mjanja, mimi ni fala. Mimi hakuna mtu mjinga na hakuna mtu mjanja kushinda mwingine. Kila mtu mjanja tu. Kwa hiyo ukitaka mengi mapya, mengi mazuri kwangu, unakuja na njia nzuri. Si eti unaniita tu mahali unaniketisha, eti unaniambia vile wewe unaendelea vizuri, vile wewe ni mkubwa. Bro, ukubwa ni bure tu pasipokuwa matendo. Na hata ukubwa huo bila mimi ni bure. Ukubwa huo bila wewe nikiwa peke yangu ni bure. Lazima tushikane, tukue pamoja, tukue kitu kimoja. Tushikane, tukue kitu kimoja. Basi ukubwa huo utaonekana. Lakini ukijiita mimi ni mkubwa, msanii mkubwa, eti nimekuwa nikifanya industry miaka nenda miaka rudi, nimekuwa nikifanya music ya bila mimi, bila mwingine, bila fans, huo ukubwa ni bure. Kwa hiyo wasanii wa Narok, ningependa umoja sana, tushikane sana, tukue kitu kimoja, tufanye music industry iende mbele sana, na pia sisi tutambulike Kenya nzima na hata across the world. Maasais are the famous people across the world. Na tushikane basi tuonyeshe hiyo famous yetu iko na muhimu na iko na maana. Kwa hiyo nataka kusema asanteni sana kwa mafans wangu.
Huo ndio tofauti kidogo ambaye ulinifanya kukataa kolabo. Kwa hiyo natumai sasa kolabo itakuja kwa njia nzuri ambayo inaeleweka, sio tu kolabo kolabo ambaye hata ieleweki ni ya nani na nini. Tuweke msingi kolabo, tukae mahali tuchore, tutoe content, basi tuweke msingi na taratibu, tutangaze kwa mafans kwamba kolabo ya fulani na fulani inakuja. Si tu kwamba tumeimba muziki hata ijulikani ni ya nani, eti kesho pale unaenda kuimba ni kolabo mimi na fulani. Haina msingi. Tukuwe na utaratibu. Ndiposa hatuendi mbele sababu hatuna utaratibu, hatuna mpangilio. Kwa hiyo mafans, huu ndio utofauti kidogo imeingia katika music yangu, na singependa kuwaangusha, kutoa kitu ambayo itaangusha mbogi. Mimi sipendi kuangusha mbogi. Kwa hiyo nimetazama sana video zangu pale TikTok na YouTube. Wanayechangia sana kutazama video zangu ni city kama Nairobi City 90%, Kisumu City 10.